VibrationTV, burudani masikioni pako.
Guys, my name is GKG Professional. Na kama ni mara yako ya kwanza hakikisha umesubscribe, like na comment ili mmoja kati ya family members of VibrationsTV. Leo ni siku ambayo ilisubiriwa kwa hamu, ni baada ya miezi mitatu, namaanisha ni siku 90 na kidogo hivi kama sijakosea. Ndo siku kama hii huwa inajirudia. Yaani ni kila baada ya miezi mitatu siku kama hii upande wa Mecca Ministry huwa inajirudia. Nyuma ya kamera nikiwa na Director Say, na kama ni the first time hakikisha umesubscribe, ku like na comment na kazia tena bwana. Hawa ni wanafunzi ambao wamehitimu siku ya leo na nitakwenda kuwauliza mawili matatu ambayo wanatarajia kuyafanya baada ya kufanya hii hitimisho ya siku ya leo. How are you, bro?
Just fine.
So cool, man.
Yes, I'm right.
Unajua mimi sio Mwingereza na Kiingereza sio fani yangu, ila ningependa kutumia lugha ambayo wanaotazama watatuelewa. Kwa kumuita nani vile?
Mimi naitwa Saleh Jonas.
Saleh Jonas.
Yes, ndo majina yangu.
Ndio majina yako.
Yes.
Vipi labda mtaani, si unajua tena watoto wa mtaani lazima uwe na jina lingine.
Yeah, mtaani ni majina mengi sana na wengi wanapenda sana kuniita The Heart of Gold.
Ikiwemo The Heart of God. Maana yake ndio nini kwa Kiswahili?
Mm. The Heart of Gold inamaanisha moyo wa dhahabu.
Dhahabu.
Moyo wa dhahabu.
Moyo wa dhahabu.
Yes. Na wengine pia wanapenda kuniita
Tuachane na yote, tuishi hapa kwenye moyo wa dhahabu. Kwa nini waliamua kuita moyo wa dhahabu? Unaonekana uso wako unang'aa ama unaonekana wewe ni mzuri, unameremeta nini?
It means kuna kitu ambacho labda kiliwavutia kutoka kwangu, ndio maana wakaanza kuniita jina kama hilo, lakini binafsi sio kwamba niliwaambia waanze kuniita kama hivyo. Yes.
Walijisikia wenyewe.
Yes.
Ngoja niende upande wa pili, naona kuna brother hapa ametupia vitu vyake nini, amependeza ile kinyamwezi. Inakuwaje bro?
Poa.
Umekaa?
Kama kawa kabisa.
Siku ya leo imeanzaje na inaenda kuishaje kwa upande wako?
Nimemshukuru Mungu, ilianza vizuri na itaenda kuisha vizuri, naamini hilo kabisa kwa sababu Wasiofahamu aniite Elia, naitwaga tu Elias Ulonja.
Sio kufahamu wakuite jina gani? Elias Wiloni.
Yeah.
Mmoja kati ya wanafunzi ambao wanafanya poa kwenye masomo yao nikienda upande wa Kiingereza.
Yes. Yaani mimi katika mambo ya Kiingereza haya, waga ni mtu ambaye nilikuwa nafanikiwa sana, sikuwa toki mtu katika watu tano nilikuwa sikosi sana. Yes.
Asante sana. Oh, kaka inakuwaje?
Safi da.
Unyamwezi fulani hivi.
Okay, yes.
Mwita nani?
Jedon Matis.
Jugun Matias.
Yeah, Jedon Matis.
Jedone Matias kifupi. Lakini bwana Jedone Matias, leo nitakuwa na swali moja ambalo linalenga shule ya Mecca Ministry. Kwa nini shule ya Mecca Ministry kila mwanafunzi ambaye anaelekea kugraduate huwa avae kiatu cha wazi? Ni kwa nini? Na ningependa kameramani tuone kabisa, kwa sababu wote wametupia viatu vya kuingiza. Ili itakuwa ni moja kati ya maswali ambayo nakwenda kuwauliza, kwa sababu ni kitu adimu sana kwa upande wao.
Kama mimi ninavyoelewa, kwanza kufunika mguu ni heshima kubwa sana.
Yeah. Heshima kubwa sana.
Ya, inaweza ikaonekana vibaya mtu kama wewe msomi umepata degree alafu siku ambayo umekuja ndani ya suti ukiwa na yeboyebo ama na sanda fulani, ya itakuwa vizuri sana.
Nirudi nyuma kidogo, unasema kwamba kufunika mguu ni heshima.
Ya, ni heshima ya.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba nikifunika mguu wangu na mimi tayari nina heshima. Haijalishi niko vipi.
Hasa inatokana na ulivyo, ndio maana nasema ukifunika mguu wako, ukiufunika ukiwa kwenye suti, unavalia kiatu kama hivi ambavyo tumevalia, ni heshima kubwa sana.
Kwa hiyo ukifunika kiatu unaheshimika.
Ni heshima moja kwa sababu usipoweka hicho kiatu utadharaulika. Ya.
Lakini vile vile shule ya Mecca Ministry sijawahi kuona mwanafunzi amevaa pensi, haijalishi ni ana umri wa kiasi gani. Pengine labda kindergarten. Na kindergarten ni wale ambao kidogo hawajaanza kujitambua, wale ambao kila kitu wanafanyiwa na mama baba nini, ndio ambao huwaga wanavaa pensi. Kwa nini Mecca Ministry ina rules kama hizo, ina sheria ngumu kama hiyo ambayo imezuia na kupigilia msumari kwamba pensi haihitajiki?
Ni mojawapo wa sheria ngumu sana na tena ni sheria nzuri kwa sababu hauwezi ukapeleka kipensi. Unaona hata kuna hizi dialects za Wabembe, mtu akienda ukweni hawezi akaenda na kaptula. Yaani ni kama Meka. Meka nako pale wanaangalia, wanalinda ile heshima ya watu. Wewe ni mtu mzima, huwezi ukaenda na kaptula shuleni, ni lazima uende ndani ya suruali. Nadhani umenielewa.
Okay, ngoja niende kwenye elimu ambayo uliisomea, elimu ya Kiingereza ambayo ina mambo mengi sana ambayo uliyasomea. Ningetaka kujua title ya kitabu ambacho ulikiandika, kwa maana hakuna mwanafunzi ambaye anaweza kutoboa Mecca Ministry bila kuandika kitabu. Ni vigumu sana.
Kuna upande cha kwanza mimi kitabu changu kinaenda kwa jina la Words of Power, inamaanisha maneno yana nguvu. Ya, na kuna upande huo mimi niandika hichi kitabu kwa sababu ya kuangalia kwamba sasa hivi social media inakuwaga inatambaza habari tofauti na namna gani ilichukua hiyo habari, na unakuta watu wanaongea sana lakini usikilizaji ama uelewaji unakuwa mdogo. Ndio maana niandika hiyo kitabu na kuwasaidia watu kuwabadilisha ambako walikuwa, sababu watu wengi wanaishi tu kinegative. Nikisema negative ina maana yani ishigi tu ni mambo ya Ya mabaya mabaya kwa upande wake anajisemeaga mabaya. Unakuta mtu anajiita mimi ni msenge sana. Hapana, wewe upo msenge. Kwa hiyo kitabu changu kinakuja kumfundisha mtu namna gani ya kubadilika, atoke kule jangwani alipokuweko aje mjini.
Aje mjini.
Ya mjini.
Sema kinaitwaje tena?
Maneno yana nguvu. Words power.
Maneno yana Sasa ningetaka kujua maana ya maneno yana nguvu kwa Kiingereza, namaanisha meaning ya hiyo maneno ambayo uliyataja hapo kwa Kiingereza, ili hata kama kuna msomi aseme kwamba huyu jamaa alisoma.
Yeah.
Kwa hiyo hicho kiingia kweli alisoma.
So kwenye upande unaona kwanza inavyo yenyewe inapitikana kwa Kiswahili. So ukiniambia niende tena kwa Kiingereza sometimes inaleta confusion, lakini mimi nasema words have power. We say words have power when somebody is feeling great. What you express happens. That's when your words have power. Your words takes power. It's the place where you feel yourself inside. What you plan today, it will happen. I mean the what is going to come back is going to come out of your mouth is that will be back to you again as future. For instance, you say I'm lazy, I can't do it, it's impossible, bro. That makes a strong possibilities. It will happen. That's a law of attraction.
Why it is impossible?
Huh?
Why it is impossible?
Oh, no, this is an example. I'm talking about my book. It's like an example. Somebody says every day, like, it's impossible.
It is impossible.
It's impossible. I mean, it's not possible anymore. So for the one who always be talking about that, it will happen to the man, and everything will happen because the man will be saying it's impossible.
Thanks. Thanks bro, thanks bro. Ngoja niende kwa Blaza hapa. Ya Blaza, nitakwenda kuzungumzia mambo mawili matatu ambayo yanahusu shule ya Mecca Ministry. Ni kitu gani kikubwa ambacho kilikushawishi hadi ukaamua kusoma Kiingereza na ukaamua kujikita kwenye shule ya Mecca Ministry?
Yeah, first of all useme kwanza ni marafiki. Yeah, marafiki zangu wengi walisomea Mecca. Okay? Ya wengi na marafiki zangu wengi hii lugha ya Kiingereza wanaijua na walisomea Mecca. Kwa hiyo wale ndio walionishawishi, okay? Na mimi nikaipenda na kutokana na sheria za Mecca zilivyo, okay? Nikazipenda mimi ndo nikaamua nika decide kwenda Mecca kusoma.
Kwa kifupi unatembelea nyota ama ndoto za marafiki zako?
No. Mimi ilikuwa ni plan yangu first kwanza. Lakini sasa baada ya hapo marafiki wakaniongezea motivation. Okay? Kama ukitaka sasa kujua vizuri nenda wapi? Mecca. Okay? Unaweza kuwa good in grammar, okay? Tunamwona Moses on air pale.
Meaning of motivation.
Motivation.
In English.
Vile uhamasishaji.
In English, bro. What meaning of motivation in English?
Motivation. Yeah. Motivation is just like you give somebody power, okay? Either you take somebody's place and to put it in another place, okay? You give somebody a power of doing something. Yeah, yani, I mean you motivate somebody. I mean you motivate somebody. Yes. As you understand that motivation.
Motivation.
Yeah.
That is. Tokea uanze kusoma lugha ya Kiingereza Mecca Ministry mpaka leo una miezi mingapi? Au una miaka mingapi?
Tangu nilipokuja Mecca sasa hivi ni seme ni mwaka mmoja. Ya, mwaka mmoja.
Mwaka mmoja.
Ya.
Kwa hiyo Mecca Ministry kiuhalali kabisa kwamba mtu amesoma bila kukosa anaweza kusoma muda gani?
Ni mwaka mmoja.
Mwaka mmoja.
Ya, inamaanisha miezi 12.
Kwa hiyo ndani ya mwaka mzima ambao ulisoma Mecca Ministry, malengo yako yalikuwa ni malengo gani baada ya kumaliza shule ya Mecca? Nadhani hivi umemaliza na kitabu tayari unacho.
Yeah.
Utafanya nini baada ya hiyo ulivyosema kwamba umesoma mwaka mzima?
Ya, asante sana kwa hilo swali. Okay? Ni hivi, malengo yangu kwanza mimi mwenyewe. First ilikuwa ninataka kupanga kusomea kompyuta, lakini kuona mimi kujua kompyuta mpaka nijue lugha ya Kiingereza. Na hayo ndio, na hivi ni moja kati ya malengo yangu. Hivi nimemaliza Kiingereza inabidi nisomee sasa kompyuta. Ya, kwa sababu kompyuta yenyewe iko kwenye system, iko kwenye mfumo wa lugha ya Kiingereza. Yes. Plani yangu sio kutichi sana, hamna. So bali nataka nisomee kompyuta na vitu mbalimbali ambavyo nataka kuvijua vinaendana na lugha ya Kiingereza. Yeah.
Unajua utaushangaza ulimwengu na utawashangaza marafiki zako ambao walikufanya hadi ukasoma Kiingereza wakukute mtaani unauza mayai na pindi umesoma.
No, haiwezi ikawa na nitakuwa nimewafezesha wale ambao walinipa ushauri. Wanaona ushauri kama unaona maana kasome Kiingereza tena wanakuta kesho unauza mayai. Hapana, walikushauri kasome Kiingereza kwa sababu kesho ufanye kitu fulani kwenye jamii. Hapana kitu ambacho kesho wakuta unauza mayai, so fair kwa kweli. Yeah.
Asante sana. Ngoja nimalize na brother. Brother, kipindi cha nyuma nadhani ilikuwa ni miezi mitatu nyuma iliyopita. Yeah, miezi mitatu iliyoisha. Kwenye graduation ulitakiwa ugraduate, lakini kuna namna fulani hivi kugraduate. Hivi shida inaweza kuwa ni nini ambayo ilikufanya mpaka kipindi kile kugraduate?
Binafsi naweza nikasema kama ni vitu ambavyo tu vilitokea, in short ni kama matatizo tu, na unajua matatizo huwa hayazuiliwi, na Binafsi pia nilipata tetemeko kidogo wa kifedha and then nika stop, lakini pia namshukuru Mungu na namaliza pia shule yangu. Yeah, ndio hivyo.
Lakini vile vile niliona performance zako nyingi sana unacheza kama Mkandara Rufufu. Ilikuwa vipi hadi ukaamua kuingia kwenye mapigo ya Rufufu? Kwa maana kuna njia zingine kupita kipengele, lakini umepenya. Tufafanulie kuhusu hili.
Ya baadhi ya watu pia wanasema kwamba mimi naweza kuwa kama yule jamaa, lakini binafsi tu ni mtu ambaye alitokea sana kunivutia kipindi ambacho nilikuwa nikitazama movie zake kwenye baadhi ya simu za watu ambao wanatumia. Zaidi sana ni zile simu kubwa. So kuta mtu anaweka movie ya Mkandara Rufufu and then mimi nikatokea kupenda sana kile kitu. In short kikanivutia. And then nikatamani sana kujua zaidi kumhusu Derek Gaspar Mkandara Rufufu. Baada ya hapo nilianza sana kutamani kuzungumza kama yeye.
Thibitisha hilo kwa wanaokutazama.
For now brother itakuwa ngumu kwa sababu mimi pia tumbe la kamera na
Nataka waelewe kwa sababu hichi ninachokizungumza wao watafikiri ni masiala. Nataka uwadhibitie maneno matatu tu ambayo yanaweza kuwa kidogo kama Rufufu, miondoko yake.
no bro, miondoko yake nitaifanya siku nyingine, like, but for now sipo tayari, I can say like that, kwa sababu ni ukizingatia pia hapo ndani pia nimekataa kusema kama yule jamaa, ndo hapa nje kidogo inaweza kuwa ni ngumu pia kwa mimi.
Lakini nadhani hapa tuko watu watatu na kameramani.
Yes.
Sijui unamwogopa mtu gani au ndugu yangu ndio vile uwaga unaogopa mademu. Na hapa kuna mademu ambao wanapita.
Binafsi siogopi wanawake kwa sababu waliumbwa kwa ajili yetu. Yes, na siwezi kuogopa wanawake. In short ni kwamba ni vile tu moyo umesema Jonas usifanye, that's why siwezi kufanya. Ndio maana hata kwa ndani pia nikakataa kufanya hicho kitu kwa sababu moyo haujaridhia. So pia tunafanya mambo kutokana na vile ambavyo tunaongozwa na moyo. Kwa hiyo ukishasema
Basi tuachane na unaona uko tayari umeshanikazia. Baada ya kusoma education ambayo umeisomea na umedai kwamba unawaga unamkubali Rufufu. Nadhani hadi hapo una experience ya kutafasiri movie, ukajikita kwenye mamovie, ukajiunga na kina Six Fingers ya mjukuu mwana wa mbamba nini kote huko Katimba, mitaani kote huko ukafanya kazi ya ukandara. Kwa nini hujawahi kufikiria kitu kama hicho kukifanya?
binafsi naweza nikasema kama mwanzo kitu kama hicho kilipokuja kwangu sikichukulia kama ndoto. Nichukulia kama utani, lakini pia nichukulia kama ninafurahisha marafiki zangu na watu ambao wananitazama na jamii nzima, kuifanya iwe na furaha muda wote. Lakini binafsi sikuchukulia kama ndoto, lakini ndoto huwa inaonekana pindi ambapo utafunua mbele za watu na utaizungumza, then watu watakwambia hichi ni kitu chako ambacho Mungu amekupa na hichi au kupewa. Binafsi nilianza kuambia na marafiki kwamba hichi ni kitu ambacho Mungu amekupa na unatakiwa kukitumia vizuri. That's why nifanye hivyo.
Tuachane na wewe, tunaona huko hata huko nako stoboi.
Yeah.
Kutokana na elimu yako ambayo uko nayo ya na muda ambao ulisoma Mecca Ministry, Show Me Ministry, nadhani Mecca Ministry na Show Me Ministry kwa sasa hivi ni kitu kimoja. Ninapozungumzia Mecca nimezungumzia Show Me kwa sababu huenda hapa kuna wanafunzi wa Show Me na nisijue, kuna wanafunzi wa Mecca na nisijue. Ya. Ni changamoto gani ambayo ulikuwa unaipitia ukiwa shuleni ambayo kwako ulikuwa ni changamoto kubwa sana ilikuwa inakutesa?
Changamoto ni matatizo tu ya nyumbani yakishajitokeza ndio unajikuta pia hata shuleni unakuwa haufiki kwa wakati. Kisha binafsi na naweza nikasema kama moja kati ya matatizo ambayo yalikuwa yananisumbua mimi kusababisha mpaka sifiki shuleni ambavyo mwanafunzi anatakiwa kufika ni vile ambavyo labda tukipata msiba kwenye familia, lakini pia baba ameshika nafasi ya kuwa kiongozi wa familia hapa kambini. That's why nilikuwa nikikosa nafasi sana ya kufika shuleni kwa wakati. Lakini binafsi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu performance yangu ilikuwa ni afadhali kidogo. Yes, na hivyo tena.
Hivyo.
Yes.
Vipi, nilifikiri utasema kwamba moja kati ya changamoto na moja kati ya sheria ngumu ambazo zilikuwa zikiwabana sana ni kwamba hamruhusiwi kuwa na mahusiano na mwanafunzi mwenzako. Hicho kitu kwako ulikipokeaje?
Binafsi mimi nilipokea vizuri kwa sababu ni vitu ambavyo mimi navipenda sana, lakini binafsi pia ukiniangalia status ya maisha yangu, mimi ni mtu ambaye sio wa kufagilia sana masuala ya wanawake.
Sio masuala.
Ya, sio vitu vyangu kabisa. Ndio maana mimi nilipenda kwa sababu pia binafsi ni moja kati ya sheria nzuri ambazo zinapaswa kuweka kwenye shule ili wanafunzi wazifuate. Yes.
Kwa mtazamo wako unahisi tokea uanze kusoma shule ya Mecca Ministry mpaka leo unaweza kuwa umeshaacha mianzi mingapi na miti mingapi?
Binafsi naweza nikasema kama ni bahati pia.
Jenga upango.
Yeah, kwa sababu
Pale tayari upango wako tayari, baskeli ya mianzi pale ipo.
binafsi ni kwamba nitakushangaza kidogo, lakini pia unaweza usishangae kwa sababu ni swali fupi, lakini pia linadai jibu gumu lenye maelezo marefu.
Ya, wewe nipe maelezo ya aina yoyote mimi nitayapokea.
Sasa ni kwamba tangu nianze kusoma Show Me Ministry, na mimi pia kuna umoja kati ya hizi center mbili hapa.
Ya.
Sijawahi kupewa adhabu yoyote ya kuleta bamboos, sawa, ama mti kule wa shilingi 3,000. Lakini pia nimeshangaa sana kwa sababu leo kutokana na mujibu ambao tuliambiwa na kijana huyu hapa, ya huyu ambaye anatuongoza hapa shuleni, alituambia kwamba Tufike hapa na saa 12. Yes, mimi nimefika saa 1 za asubuhi, ndio maana nimepewa adhabu tu. Yaani leo nilikuwa ni siku yangu ya kwanza kupewa adhabu ya kuleta mti. Lakini naweza nikasema kama ni moja kati ya vitu ambavyo vinaweza ikaandika historia, kwa sababu tangu nifike ndo adhabu yangu ya kwanza na adhabu nimeipata siku ambayo nahitimu pia. Yes.
Hiyo ndio adhabu ulipata siku unahitimu.
Yeah, katika siku ya leo tu nafikiri ndo mwisho pia nimemaliza na namshukuru Mungu kwa hilo.
Vipi, tunatamani kujua title ya kitabu chako kwa maana unaonekana kwenye uongeaji uko vizuri.
Ya, kitabu changu kinazungumzia sana kuhusu maisha baada ya kifo. Yes, nafikiri nazungumzia kuhusu maisha baada ya kifo kitabu changu.
Basi tuundie sentence kwa Kiingereza, sisi ambao tujui Kiingereza tupate angalau kwa mbali.
Maisha baada ya kifo kwa Kiingereza unaita life after death.
After death, sio after dead.
Wanaita life after death.
After death.
Yes.
Oh. Basi tufungulie, yani utuelekeze ya kitabu chako kiko vipi na life after death kama ulivyodai, maisha baada ya kifo inamaanisha nini kwa Kiingereza? Kwa wale ambao walisoma nadhani watakuelewa.
So life after death is something that happens after you die. It means if when people die, so some of them, so one of the people that have died can just wake up with the memories, okay? And if you just go to the heaven, someone can die, and after the death of that person, the soul can just enter to someone's body, or especially to those who are there at the hospital, especially for, I mean, to those children. And after the birth of those children, you can just see the soul of the one who died in the past days.
Thanks bro, thanks bro. Time is not a friend. Asante sana ndugu mpenzi mtazamaji kutoka VibrationsTV kwa kuwekeza muda wako mwanzo mwisho. Nilikuwa na wanafunzi ambao wametoka kugraduate muda huu hapa huu namaanisha leo ambao ni tarehe 10. Tarehe 10 leo walikuwa wamegraduate bwana hapa jijini Kade. Nyuma kamera nikiwa na director Sema moja kama director ambao akosea kwenye mic ni GKG Professional.
VibrationsTV, burudani masikioni pako.